Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Yanayohusu kupambana na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Ndugu waandishi wa habari, ukatili ni moja ya sababu zinazochangia baadhi ya watoto kuacha shule, kujihusisha na shughuli hatarishi ambazo nyingi hazina manufaa kwa maendeleo yao binafsi, familia, jamii na taifa kwa jumla. Aidha, tukumbuke kuwa watoto wanaofanyiwa ukatili una uwezekano mkubwa wa kuendeleza na vitendo vya ukatili wanapokuwa watu wazima, na hili linasababisha mnyororo wa ukatili kuendelea hata kwa vizazi vinokuja. Ndio sababu tunashuhudia watoto wa kiume wanalawitiwa, watoto wa kike kubakwa na kutupwa, kufanyiwa biashara ya ngono na hali kadhalika. Ndugu waandishi wa habari, ukatili dhidi ya wanawake na watoto una madhara makubwa kwa wanawake na watoto kiafya, kiakili, kiuchumi. Aidha, ukatili dhidi ya watoto ni ukiukwaji wa haki za mtoto na ni kinyume cha sheria ya nchi yetu. Vile vile, sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 inasema kila mtoto ana haki ya kuishi na kupata malezi bora, ulinzi na kuendelezwa bila aina yoyote ya ubaguzi au kugandamizwa. Hivyo, mtoto anapokuwa nyumbani au kwenye jamii anapaswa kulindwa dhidi ya matukio ya ukatili na kuhakikisha usalama wake wakati wote. Aidha, kumekuwepo na tabia baadhi ya watu kuwarubuni watoto kwa kusema anawapeleka mahali kuwatafutia kazi au kumsomesha. Baadhi yake badala yake wanawapeleka kwenye madanguro, mahali pengine pasipostahili. Watoto wasichana hawa hupelekwa kwa vitendo ambavyo havistahiki. Naomba niwaambie kuwa serikali imekwisha baini watu hao na vitendo viovu vya kudhalilisha watoto wa kike kwenye maeneo yanayofanyiwa kazi hizo. Hivyo natoa onyo kali kwa wale ambao wanaendeleza vitendo hivi dhidi ya wanawake na watoto, waache mara moja. Endapo watakamatwa, tunawachukulia hatua kali za kisheria. Vile vile niombe wadau wote nchini kuendelea kutoa elimu na kuachana na ukatili wa wanawake na watoto kwa kutumia vyombo vya habari ikiwemo redio, runinga, mitandao ya kijamii na magazeti na magari ya matangazo mitaani na makongamano. Kuendelea kuhamasisha jamii kutoa taarifa za vitendo vya ukatili dhidi ya watoto pindi wanapoona dalili za matukio hayo. Kuendelea kuhamasisha jamii na watoto kupiga simu namba 116 ili kutoa taarifa ya ukatili dhidi ya watoto ili kuunganishwa na watoto watoa huduma stahiki kwa ajili ya kupata msaada zaidi. Wizara yetu itaendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ili kukomesha vitendo hivyo vya ukatili katika nchi yetu. Sheria ya watoto ambao wanafanyiwa ukatili katika shule mbalimbali. Serikali imeunda sheria mbalimbali kwa ajili ya wananchi wake. Na katika suala la watoto katika mashule, basi kuna madawati ambayo yanaelimisha watoto wenyewe waweze kujielewa. Na madawati haya yapo katika kila shule, kuanzia shule za msingi hadi sekondari, kwa ajili ya kutoa elimu kwa watoto wetu ili waondokane na ukatili wa kijinsia. Na watoto hawa wanaelimishwa mambo ambayo ya kujikinga wenyewe kuondokana na ukatili, ili waweze kuwa na elimu ambayo wanaweza kuwaelimisha wenzi wao na kuondokana na woga pale wanapofikwa na matatizo ya ukatili wa kijinsia.
Kwa sababu mtoto anaweza kumwogopa mzee wake asimwambie kitu ambacho kilichomkuta, lakini mtoto mwenzio anaweza kamuhadisia, mtoto mwenzio akalifikisha ambapo kunakohusika. Akishalipeleka kunakohusika, basi sheria zile zitafuata na mtoto yule tutamchukua, tutamwelimisha na tutamnasihi jinsi taratibu za mila na utamaduni na desturi za Kimtanzania, ili aweze kujikinga yeye mwenyewe na kuondokana na matendo ya ukatili. Na ndio maana tunasema wazazi tuwe na muda kukaa na watoto wetu ili kuwaelimisha mila na desturi za Tanzania, kwa sababu wazazi sasa hivi tumekuwa tuna muda mwingi wa kufanya kazi kuliko kuwashughulikia watoto wetu, na ndio maana vitendo hivi vya ukatili vinatokea kila wakati. Lakini mzazi kuwa na muda wa kumwelimisha mtoto, basi mtoto yule anajielewa, mama kaniambia kitu fulani, nikikuta na kitu fulani nifanye nini. Kwa hivyo niwaombe wazazi muwe na muda wa kukaa na watoto wenu na kuwaelimisha mila na desturi za Mtanzania, ili wahakikishe kwamba wao popote anapokwenda na popote anapokutana na msaliti, basi aweze kujikinga yeye mwenyewe na kuyakinga watoto wenzi wao kutokana na elimu ambayo mama mtu atampa, au madawati yale shuleni wanapokaa wakafundishana na walimu kuwapa maelekezo, basi tutahakikisha ukatili huu utakwisha. Tatizo ukimya. Tuwafundishe watoto wetu waondokane na ukimya, waweze kujielewa, watamke yote ambayo yale wanayakuta. Basi naamini wizara na watoto wetu, wananchi, wazazi, tutaondokana na matendo haya ya ukatili. Lakini pia nilisikia kuna mwandishi hapa alieleza Monyo, anasema vitendo hivi vya ukatili vimeenea sehemu za Mwananyamala na mitaa mbalimbali ambayo bado inasambaa ili ukatili huu unaendelea. Mimi niseme tu serikali ni watu, watu wenyewe ndo sisi, na serikali ina sheria, ina kanuni, ina katiba ambazo zimewekwa katika nchi yetu kuanzia ngazi ya kata hadi taifa. Na ndio maana kuna viongozi ambao kunapotokea tatizo basi unatakiwa umwendee kiongozi wa kijiji, basi yeye ndo aweze kutupata taarifa zile na azipeleke kunakowahusika. Tatizo letu tumekuwa woga wananchi, hata sijui tunatishwa na kitu gani ambacho tunatupa hofu tusiweze kuyaeleza yale mambo ambayo yanatokea katika mitaa yetu, vijiji vyetu. Zamani kulikuwa kuna kiongozi wa kijiji, anapofika mgeni mtaa wowote ule, basi anatakiwa akaripoti. Naamini tukizifuata zile sheria kama hizo, basi tutaondokana na ukatili kwa nchi yetu na Watanzania kwa jumla. Kwa hivyo tujitahidi sana wananchi, tuwe wawazi wa kueleza yale matokeo au dalili zozote ambazo zinatokea katika sehemu mbalimbali katika mitaa yetu au vijiji vyetu, ili tuweze kuepukana na vitendo hivi vya ukatili. Na nyinyi waandishi wa habari, naamini mnafanya kazi zenu vizuri, na pale mnapoona matendo kama haya, basi sisi viongozi tupo ambao Mheshimiwa Rais ametuteua kwa kutuamini, tuko tayari kushirikiana na wananchi. Hiyo ndo kazi yetu, ili kuhakikisha panapotokea uovu basi tuende kwa pamoja tuhakikishe kwamba ile tatizo tunalitatua.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.